Ninataka tuangalie sifa tatu za mume na sifa tatu za mke. Na nianze na wanaume, kwa sababu hata Biblia inaonyesha wazi mara nyingi Bwana alikuwa anaongea sana na wanaume, anawanyoosha, alafu mambo mengine yanakaa sawa. Wanaume mpo tayari? Kama huna hizi sifa, tafadhali naomba endelea kuja kanisani kumtafuta Bwana. Achana na mambo ya ndoa. Achana nayo. Utajitafutia matatizo bila kujali una umri gani. Naomba kama hizi sifa hauna, brother, tafadhali kaa mbali na hizi shughuli. Sifa ya kwanza, ili mwanaume uwe mume, sifa ya kwanza lazima uwe na uwezo wa kupenda. Uwe na uwezo wa kupenda. Upendo ni kutoa, sio kupokea. Upendo ni kutoa, sio kupokea. Kwa hiyo ili mwanaume awe na sifa ya kuwa mume, lazima awe na uwezo wa kutoa, sio uwezo wa kupokea. Ukishakuwa mwanaume na una matarajio mke wako atakusaidia kufanya majukumu ambayo kimsingi ni ya kwako. Ukiwa mwanaume alafu unatarajia wakati mwingine vocha uombe kwa mchumba wako. Ukiwa mwanaume, ukiwa unatarajia mke wako akutie moyo, akufariji, akuombee, sema kuniombee. Ukiwa ni mwanaume lakini haujajitosheleza to the point ambayo unataka kupewa badala ya kutaka kutoa, umepoteza sifa ya kuwa mume. Hauwezi kuwa mume unatia huruma kwa mwanamke wako, unalialia kwa mwanamke wako. Anasema maisha ni magumu, na wewe unasema maisha ni magumu, hali ni mbaya, hali ni mbaya. Unatuaibisha, unatuaibisha. Shida zako peleka kwa Yesu. Shida za mkeo anakubebesha wewe. Yesu akasema, njooni kwangu mnitwike mizigo yenu. Mwanaume unapooa unasema hivi, baba niachie huyo binti kwangu anitwike fadhaa na mizigo yake, mzee pumzika. Ndio maana ya kuwa mume. Unakuwa mume unapangia bajeti mshahara wa mkeo. Sasa nataka nioe mwanamke ambaye sio golikipa ili tusaidiane majukumu. Last time mwanamume alikula chakula alichopewa na mwanamke kwenye bustani ya Eden, tulifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Blaza, unataka kula mshahara wa mkeo, tutafukuzwa duniani. Tutafukuzwa duniani. You are repeating the same mistake the guy did. You can never eat your wife's money. Never. Kuna wengine hapa wanaomba na mchezo ublaza, hujui ugumu wa maisha. Kama maisha ni magumu, usioe. Na kuelewa maisha ni magumu. Kufa nenda mbinguni. Wako wengi sana walikufa bila kuoa, wameketi mkono wa kuume, wametulia, hawana shida. Haiwezekani ukasema maisha ni magumu na unajiongezea ugumu wa maisha kwa kuchukua mtoto wa watu na aje kuzaa na watoto watatu na nusu, maisha yawe magumu zaidi. Punguza shida, kufa nenda kwa baba. You can never be a husband wakati unaogopa maisha.
A man must be so tough. Unaamka asubuhi huna jero, unamwambia mke wangu tulia, nakuja. Msosi tunakula. Tunakulaje? Tulia. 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 Habari njema ni kwamba imani yako utakayoonyesha kwa mke wako, ukitoka ukampa mgongo, Bwana atakuonea huruma, atasema hey, saidieni yule kijana. Sisi tuliooa tunajua wakati mwingine kuna vimisala vingine Bwana anatuokoa kibishi tu. Fya! Lakini lazima umkazie, hata ukwambia live. Lakini ukiona mke wako anaanza kukuonea huruma, mume wangu, Bwana atakusaidia. Akikwambia Bwana anakusaidia, tayari imeshakula kwako. Anakuonea huruma. Sasa usitie huruma. Kuna breki wameshaanza kupiga vijana hapa wengi sana. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo break. Na let me tell you something. Wanaume mnisikilize vizuri. Ninaposema kuwa na uwezo wa kupenda, ninamaanisha uwe na uwezo wa kumpenda mke wako kwa namna yako, sio kwa namna yake. Let me put it in a very good way unielewe. Miongoni mwa kitu kinachowachanganya wanaume wengi hata walioingia kwenye ndoa ni pale anapojikuta baada ya kuoa mke wake ndio anamfundisha namna gani ampende. Kwa anajikuta hawezi kumpenda mke wake kwa staili yake na hawezi kumpenda mke wake kwa staili ya mke wake. Ana miaka 28 ameoa, ndio kwa mara ya kwanza anakuja kugundua eti staili yake ya kupenda sio staili, kwa sababu mke wake alisoma kitabu cha Five Language of Love, kwa hiyo anataka apendwe kilanguage yake. Wadada mnisikilize, hatuwapendi mnavyotaka nyie, tunawapenda tunavyotaka sisi. If you don't trust me, kama ukubaliani na staili yangu ya kupenda, pita hivi, kamtafute unayekubaliana naye. Don't teach me how to love you. It's biblical. Yesu analipenda kanisa kwa staili yake, kanisa alimfundishi Kristo namna ya kulipenda. Wengi wenu hapa mnaomba maombi mpaka leo hayajajibiwa, na Yesu hawajibu na amewakazia, na bado mnasema anawapenda na hakuna kitu mtamfanya. Hamna kitu utamfanya. Wanawake wengi siku hizi wanachanganyikiwa kwa sababu wadada wengi siku hizi wana staili yao. Anataka maua kidogo, abebishwe kidogo, apelekwe out kidogo, na katelemundo kidogo. My friend, my friend, mimi ni Msukuma, kwetu ni Geita na nitakupenda hivyo. Wale wa Telemundo wamebarikiwa kitelemundo, mimi ndio nipo. Wanaume mnisikilize vizuri. Sio kila mwanamke unayekutana naye ana sifa za kuwa mke wako. Kama haamini katika upendo wako na haamini kama namna unavyompenda inatosha, hiyo inatosha kujua ya kwamba hawezi kuwa mke wako hata kama mkioana. Nimeandika kitabu cha Usiojua kuhusu wanaume. Miongoni mwa sifa waliopewa wanaume, hawapendagi kufundishwa. Niongee na wanawake hapa. We don't like to be told. Ukiona mwanaume amekaa chini anafundishwa, ujue ana jambo lake binafsi, sio jambo lako. You cannot teach a man. Sio wewe, hata Mungu mwenyewe anajua jinsi wanaume walivyowataka. Mwamba alilishwa tunda na mke wake, Mungu akaja Adamu, imekuwaje? Akasema achana na mimi, uliza huyu mwanamke. Na tena wewe ndio ulimleta, sikukuomba. Soma Biblia yako vizuri, ninakuhakikishia kama Mungu angekuwa anatumia wanawake, I say Biblia ingekuwa ndogo sana. Wanawake walikuwa hawana shida, akitokea na malaika anasema tu na iwe kama vile upendavyo. Wanaume walikuwa wana aju na Mungu live. Wewe ni Mungu, wewe mimi nani? Gideon. Gideon wewe ni mkuu. Ambia tulia, mimi sio mkuu. Sio mkuu.
Kama vipi hii ngozi ikae hapa, pawe pakavu, kwingine kuna umande. Naenda kulala, nitakuja kuangalia. Anaondoka. Kesho asubuhi anarudi, umefanya, tulia, tulia. Hapa sasa kwenye ngozi pawe na umande, kwingine kukavu, naenda kulala. Na Mungu anafanya, anajua vichwa vya wanaume. Huniburuzi, hunifundishi, hunitawali. Yaani kifupi ni kwamba kama wewe ni mwanaume alafu ukipelekwa huku unajaa, ukipelekwa huku unajaa, ukivutwa huku unajaa, usioe, utakufa. Kuna wakati mwingine binti anakwambia tuachane, unamwambia tuachane. Kimoyo moyo unasema Mungu tusaidie tusiachane, lakini tuachane. Wewe unaachwa na binti, umeacha hadi wokovu. Si hadi nenda kanisani. Dada wa praise kaniacha. Mwanaume. Wanaume nipungeni mikono hii. Mpo wengi. Ni hivi, kuna wadada kwa sababu ya lifestyle yao na standard ya maisha yao na gharama za nywele zao na gharama za viatu vyao na gharama za kucha zao na gharama ya sehemu wanayoishi, umeshapoteza sifa ya kuwa mume wake. Usifosi. Yaani mimi nakupenda, nakupenda, yani I love you so much. Onyesha basi. Yani siwezi kuonyesha. We. Upendo unaonyeshwa. Usitoe pipi wakati mwanamke ana uwezo wa kujinunulia gari na ukasema ataamini unampenda, anakuzuga. Kama vipi, tulia kwanza, katafute pesa, jenga maisha, ndio ukamfuate. Oh, atachukuliwa na wengine, haina shida, mwacha aende, mwingine mzuri anakuja. Usifosi. Utaongea sauti ya pili kwa mke wako. Si unajua mwanamke akishakuzidi uwezo lazima uongee sauti ya pili. Mume wa mke wangu, habari. Utapiga soprano. Wewe unadhani utaongea kwa bezi mwanamke? Yaani kuna jicho anakuangalia. Unajua wanawake waliokuzidi uwezo, kuna jicho anakuangalia hivi wewe mwenyewe unaona Kashaongea, hahitaji kuongea. Sifa ya pili, unataka kuwa mume lazima uwe na
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Home of Positive Vibes.